Naam, mtazamaji wa Bongo5 TV, ni kutokea katika kijiji cha Milo hapa katika wilaya ya Chalinze mkoani Pwani, na kama unavyojua ni zile posti ambazo huwa zinapostiwa na Khan Mbarouk kutokea Clouds Media Group, na hii ni takriban mara ya pili sasa posti nyingine inajibiwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Siku ya leo Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Walidi amefika hapa kwa ajili ya kuja kutembelea msikiti huu ambapo siku za hivi karibuni watakwenda kutengeneza, na yote kwa yote ni jambo ambalo limeweza kumfikia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na sasa msikiti huu sasa unakwenda kutengenezwa, unakuwa wa kisasa na itakuwa ni sehemu bora kabisa kwa ajili ya wanakijiji hawa kuweza kumwabudu Mola wao.
Mitandao ya kijamii juu ya hitaji la huu msikiti. Kwa hiyo nilifika hapa nikauona huu msikiti, mazingira yake, na kama mnavyojua kazi yangu ilivyo, nikarekodi video fupi ikielezea hali ya eneo hili na Waislamu hapa wakiwa wanahitaji msaada wa kupata sehemu ya kuongea na Mola wao. Kwa hiyo nilitoka nikatengeneza hiyo video na nikaishia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nikawa nasubiri impact, na kwa mujibu wenyewe wahusika wa hapa, wao walikuwa wanamlilia mama. Kwa hiyo nilitumika kama daraja kati ya wanakijiji wa eneo hili na Mheshimiwa Rais. Na namshukuru Mungu, Mheshimiwa Rais akasikia. Siku kadhaa baadaye Sheikh Walid akanipigia simu na kunijuza kwa Mheshimiwa Rais ameona kile ambacho nimekiwasilisha kwa niaba ya watu wa eneo hili, na yeye amepewa jukumu la kuja kuona ile eneo na kulisimamia. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Rais amesikia kilio cha watu wa eneo hili na amewasaidia. Kwangu mimi kama mwanahabari naona nimefanikiwa na kile ambacho nimekiwasilisha kimefanikiwa, kwangu ni faraja pia, lakini pia ni wito kwa wanahabari wenzangu pia, tunaweza kujitoa kwa ajili ya jamii kwa sababu ndio kazi yetu. Sisi ni muhimili mwingine ambapo jamii inatutegemea. Tusikae ofisini, tusijifungie maofisini, tutoke tukasikilize matatizo ya watu, tutoke tukasikilize vilio vya watu. Hiyo ndio kazi ya wanahabari, na tukifanya hivyo tutapata baraka, lakini pia tutapata neema nyingi sana kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunasaidia jamii kama tasnia yetu inavyotaka.
Ujio wangu huku ni kutekeleza utumishi wa Mheshimiwa Rais mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye amenituma kuja kuangalia baada ya kumfikia kwa masikio yake na kuona kwa macho yake kupitia clip mbalimbali kilio cha wananchi wa kata hii ya Vigwaza katika kijiji hichi cha Milo. Yeye aliona kilio kwamba kuna haja ya kujengewa msikiti, na alhamdulillah kwa ukarimu wake mama, Mungu amjaze kila la khair, ameguswa, na kwa kuguswa kule akaona alifanyie kazi swala hili. Kwa hiyo amenituma nije kumtizamia sasa kwa macho ya waziwazi, na nimefika, nimeona, na ni kweli hali hiyo inahitajika. Kwa hiyo alichokisema yeye ni kuombewa Mungu tu, lakini jambo hili tulifanya lishakwisha.
Alhamdulillah.
Ni kwamba atasimamia ujenzi wa msikiti huu kwa namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyomwezesha. Amenituma niwafikishie kauli hii, lakini pia amenitaka niwaambieni anaomba dua zenu ili Mwenyezi Mungu aweze kumwezesha mambo mbalimbali likiwemo hili, na haraka iwezekanavyo atanituma tena ili kuja sasa kuangalia namna gani tunaliendea zoezi hili takatifu. Huu ndio au hili ndio kusudio la ujio wangu hapa, lakini cha kukisema kikubwa ni kwamba jambo hili limekwisha. Hivi sasa ni kusubiri tu muda, lakini utakuja msikiti mzuri kabisa wa kisasa unaovutia wenye thamani ya rais kama alivyosema yeye. Kwa hiyo dua zenu ziendelee. Kama mnavyojua anaenda katika uchaguzi na anawataka muombe Mungu yeye pamoja na wagombea wenzake wote ambao wanatarajia kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kiendelee kuwa kinatuongoza katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo baada ya haya hatina ziada, lakini karibu Sheikh Shaban kwa ajili ya kuwakilisha wanakijiji kusema lolote kuhusiana na kupokea sikitiko hili la
Alhamdulillah. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kutuafikisha kuweza kukutana hapa leo, lakini kubwa ni hili la ujio wa Sheikh Walid, na ujio huu ambao umesababishwa na mama yetu mlezi wetu ambaye tulilia akatusikiliza akatuona.
Juu ya jambo hili la msikiti. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu na tunamshukuru naye pia na kumwombea dua kila la kheri, Mwenyezi Mungu amsogezee karibu. Kila la shari Mwenyezi Mungu ambaidishie, liwe mbali na yeye. Yeye pamoja na wale wanaoshirikiana nao katika majukumu yake ya usiku na mchana. Kwa niaba ya wanakijiji hatuna ziada ya kumshukuru na kumwombea dua, Mwenyezi Mungu amtekelezee hayo yote ambayo tumeyazungumza. Sheikh Walidi karibu sana, lakini pia tunasema mama karibu sana. Sisi ni watoto wake na yeye ni mlezi wetu. Ala kule hali hatuna namna nyingine yoyote zaidi ya kumwombea dua na kumwombea azidi kutuhurumia na kutuona inshallah.
Mbarouk Khan ni mtangazaji na producer wa Power Breakfast ya Clouds FM. Kupitia Power Breakfast tuna kitengo cha habari za uchunguzi, lakini pia ndiye nafanya stori za ubahuru ambazo zinahusisha stori tofauti tofauti za uchunguzi pia. Kwa hiyo nilipata taarifa kuna hii hali ya msikiti hapa ngumu kidogo, kwa hiyo nikafunga safari ya kuja hapa. Niliona message kadhaa kadhaa zinarushwa kwenye mitandao ya kijamii juu ya hitaji la huu msikiti. Kwa hiyo nilifika hapa nikauona huu msikiti, mazingira yake, na kama mnavyojua kazi yangu ilivyo, nikarekodi video fupi ikielezea hali ya eneo hili na Waislamu hapa wakiwa wanahitaji msaada wa kupata sehemu ya kuongea na Mola wao. Kwa hiyo nilitoka nikatengeneza video na nikaishia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nikawa nasubiri impact, na kwa mujibu wenyewe wahusika wa hapa, wao walikuwa wanamlilia mama. Kwa hiyo nilitumika kama daraja kati ya wanakijiji wa eneo hili na Mheshimiwa Rais. Na namshukuru Mungu, Mheshimiwa Rais akasikia. Siku kadhaa baadaye Sheikh Walid akanipigia simu na kunijuza kwa Mheshimiwa Rais ameona kile ambacho nimekiwasilisha kwa niaba ya watu wa eneo hili, na yeye amepewa jukumu la kuja kuona ile eneo na kulisimamia. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Rais amesikia kilio cha watu wa eneo hili na amewasaidia. Kwangu mimi kama mwanahabari naona nimefanikiwa, na kile ambacho nimekiwasilisha kimefanikiwa, kwangu ni faraja pia, lakini pia ni wito kwa wanahabari.